Okay, kama kawaida tumerudi tena katika kipindi chetu kile kile cha Bongo Connect, kipindi ambacho tunazungumzia mada mbalimbali, mada ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao yetu ya kijamii. Mpenzi msikilizaji, leo tumekuja na mada ambayo inamuhusu mwanadada Jokate Mwegelo ambaye tuliona alianzia katika usanii wa uigizaji, tulimuona kwenye Jumba la Dhahabu, akaendelea hivyo hivyo, Mungu akamjalia na sasa ni mkuu wa mkoa wa Kisarawe. Na mwanadada huyo ameweza kusema kwamba naungana na rais kuifanya Tanzania iwe kama Ulaya. Naungana na rais wangu mpendwa Magufuli kusema tunaweza kuifanya Tanzania kuwa kama Ulaya na hata zaidi. Kama JPM aliweza kusimamia kidete kwenye corona na akafanya maamuzi, wapo waliosema haiwezekani na wengine wakabeza kisa Ulaya na kwingineo hawajafanya, kama kutopinga lockdown, kuacha ibada ziendelee na kadhalika. Na leo mataifa makubwa ya Ulaya na Amerika yanafuata nyayo za JPM. Basi hakika hata hili la kuifanya Tanzania kuwa kama Ulaya na hata zaidi linawezekana tukimuunga mkono rais wetu kwenye mapato haya. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo aliweza kuongea akisema, miaka kadhaa iliyopita hakuna ambaye angefikiri nchi yetu ingeingia kwenye uchumi wakati 2020, kuwa na treni za umeme au flovers kama za Mfugale na Ubungo, hospitali za rufaa kila kanda, airport nzuri, barabara bora mikoani yote, elimu bure mashuleni, serikali kununua mazao kama korosho pale wakulima waliponyonywa haki zao, kuwa na ndege zetu wenyewe zaidi ya 10, meli zetu na mengine makubwa. Kama tuliweza hayo, bila shaka kufikia 2025 nchi ya JPM kama atachaguliwa tena, Tanzania itakuwa ni Ulaya mpya. Hayo ndo maneno ambayo Jokate Mwegelo aliweza kuongea, akionekana akimuunga sana rais wetu John Pombe Magufuli, akimuunga sana mkono na kusema kwamba ataungana naye na kuweza kuifanya nchi yetu ya Tanzania kuwa kama Ulaya. Kufikia mwaka 2025 nchi yetu inaweza ikawa kama Ulaya mpya. Ili kuweza kuendelea kuweza kujua zaidi, endelea kufuatilia chaneli yetu ya Bongo Connect bila kusahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni yako.